Rehema kwa kutuwezesha kukutana hapa, lakini na kuwawezesha wenzetu hawa ambao wamedhani tunastahili kuitangaza na kuikuza restaurant yao ambayo ipo katikati ya mji, wapo katika eneo ambalo nasema posh area. Kuna restaurant Upanga, tena Upanga yenyewe
Nyuma Diamond Jubilee.
nyuma Diamond Jubilee, Upanga yenyewe mita 100 mpaka 200 mpaka 300 kutoka city center, manake ni posh area. Na kama mnavyoona wana parking nzuri, jengo jipya
Security. Security.
na wanafanya kitu kipya. Nilikuwa naangalia hakuna restaurant Tanzania ambayo inakupa
Dessert.
dessert tupu. Sorry. Nasema dessert sio Tuarabu. Dessert tupu. Restaurant zetu hizi dessert inakuja baadaye. Na dessert tulizozoea sisi mnajua fruits, ice cream. Sasa wana taste tofauti tofauti. Kwa hiyo kutakuwa na kitu kipya kwa Tanzania, na heshima hiyo walionipa mimi na wenzangu, tunaahidi kwamba tutaifanyia vizuri kama tulivyoweza kufanya kwenye products za makampuni mengine ambayo tunafanya kazi. Sio kitu kinaibuka tu kwamba unaweza watu wakasema wewe uwe brand ambassador wetu. Ni lazima wewe mwenyewe ujijue yourself, ujue value yako, lakini lazima ujue watu wanataka nini. Nilipoambiwa na my brand manager juu ya deal hii, nikaambia mimi sina shida hiyo na nitaifanya kwa uadilifu na kwa kadri Mwenyezi Mungu alivyonijalia vipawa vyangu. Lakini nitumie fursa hii kwa sababu wiki hii ni wiki ambayo natarajia kufanya sherehe kidogo fupi pale Hyatt kesho. Niwaambie tu kwamba mimi nimezaliwa tarehe 18 January. Nyote mnajua tarehe 18 tulikuwa Kongo, kwa hiyo tukaisogeza mbele na tukawa tuifanye wiki hii. Wiki hii kulikuwa na SportPesa Cup. Akasema siwezi kuingiza mambo yangu binafsi na ya mpira, akasema tuifanye siku ambayo mchezo wa finali utafanyika ambapo ni kesho. Kwa hiyo niwaambie watu wote waliozaliwa tarehe 18 Januari, tutatoa namba, na leo na kesho watu 10 wa kwanza watakaokuwa wametoa namba zao watapata zawadi kutoka kwenye restaurant hii kupitia kwangu. Zawadi nzuri ya keki
Molten lava cake.
yenye
Molten lava cake. Molten lava cake.
Molten lava cake. Na tutakuwa tunaifanya, Mungu akitujalia, kila mwaka nitakuwa nasherehekea nao. Kwa wale wote, lakini lazima una uthibitisho. Maana kila mtu anasema mimi ni tarehe 18 Januari. Angalau tuonyeshe kadi ya Mtanzania ile inaitwa ya uraia, Kama una passport au kama una birth certificate, basi utaikopi kwenye WhatsApp, utatumiwa namba, basi leo kesho. Lakini nitawaalika katika hawa watu katika event yangu ya kesho. Kesho tuta launch De La Boss Perfume, tutakata keki, lakini kubwa tutazindua Haji Manara Foundation ambayo itadeal na kutoa elimu kwa Watanzania juu ya albinism. Mwisho,